Tume ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani wakati na baada ya uchaguzi imesema jumla ya watu 518 walipoteza maisha kutokana na ghasia za siku ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Kwa mujibu wa tume hiyo, mchanganuo wa vifo hivyo ulikuwa ni watu 182 mkoa wa Dar es Salaam, watu 90 mkoa wa Mwanza, watu 80 mkoa wa Mbeya, watu 53 mkoa wa Arusha na mikoa mingine ikiwa na watu 113. Hayo yameelezwa Ikulu jijini Dar es Salaam leo Alhamisi Aprili 23 mwaka 2026 na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Othman Chande alipozungumza wakati wa kukabidhi ripoti ya uchunguzi mbele ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kati ya vifo hivyo amesema 21 ni watoto ambao miongoni mwao 15 walikuwa na umri wa miaka 15 hadi 17, wanne walikuwa na miaka 7 hadi 10 na wawili chini ya miaka 5.
Tathmini ya tume ni kwa jumla ya vifo vilivyotokana na ghasia za uchaguzi mkuu ni 518, ambao wanaume ni 490 sawa na asilimia 94.6 na wanawake ni 28 sawa na asilimia 5.4. Wingi kati ya vifo hivyo vilikuwa sio vya kawaida, yani unnatural. Vifo vya kawaida sio kisheria, vifo sio halali, sio unlawful. Kifo unlawful ni mahakama peke yake ndio kinakibaini, lakini kwa upimaji na sheria ya uchunguzi wa vifo inatambua vifo ambavyo sio vya kawaida, unnatural. Na sheria nchi nyingi ni hivyo hivyo. Kuna vifo vya kawaida, uzee, vifo unnatural sio vya kawaida, ndio vilivyobainika hivyo. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na vifo vingi zaidi, ikiwa ni zaidi ya ilikuwa vifo 182 ikifuatiwa na Mwanza 90, Mbeya 80 na Arusha 53.